Naam, mtazamaji wa Trend TV, ni kwamba Mwijaku bwana, baada ya tukio lililotokea pale Leaders na vurugu kuibuka kati ya Stan Bakora na Juma Lokole, baada ya Juma Lokole kugoma kuhusiana na vitu ambavyo Mwijaku alikuwa anavifanya na Stan, kwamba yeye hataki kabisa kuona kwamba kwa namna moja au nyingine KAJALA wanamtumia au wanamzungumzia wakiwa wanamsii na kumwomba arudi kwa HARMONIZE, kitu ambacho Juma Lokole ameonyesha wazi kwamba ni kitu ambacho yeye hataki kukiona. Umeona bwana? Sasa baada ya hayo yote ni kwamba akavamia ile tukio. Nadhani kila mtu anafahamu kwamba ikatokea ugomvi kati ya Juma Lokole na Stan Bakora na Mwijaku alikuwepo pale. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba Mwijaku bwana, kuna vitu ambavyo amevizungumza ukiachana na kashfa ambazo alikuwa amezizungumza ambazo tumezizungumzia katika video iliyopita kwamba Juma Lokole anataka aolewe yeye na Konde, kwa mujibu ambavyo Mwijaku alivyosema, kama inavyosemekana kwamba alizungumza hivyo pale pale eneo la tukio, maeneo ya Leaders Club. Ni kwamba Mwijaku amekuja kuzungumzia tena issue nyingine, anasema kwamba kuna tajiri ambaye yuko tayari kabisa kugharamia kila kitu kwenye harusi ya HARMONIZE na KAJALA, ila sharti ni kwamba inabidi abadili dini. Hicho ni kitu ambacho amekizungumza Mwijaku kwamba KAJALA bwana akirudiana na HARMONIZE, kuna tajiri tayari ameshaamua kujitolea kwamba huyo tajiri ameamua kabisa kujitolea kwamba yeye atagharamia ndoa ya HARMONIZE na KAJALA wakirudiana, lakini sharti ni moja tu kwamba KAJALA inatakiwa abadili dini kutoka kwenye Ukristo aingie kwenye Uislamu. Basi moja kwa moja hiyo ndoa itagharamiwa na huyo tajiri ambaye yeye mwenyewe Mwijaku hajaweka wazi kwamba ni nani. Lakini ukiachana na hilo, pia kitu kingine ambacho amekizungumza Mwijaku amesema kwamba KAJALA na HARMONIZE wanapendana ila tu wanatufanyia sisi maigizo. Kwa mujibu wa Mwijaku amezungumza hivyo kwamba KAJALA na Konde Boy wanapendana ila tu wanatudanganya sisi, na KAJALA anapokea simu za HARMONIZE za nini iwapo kama hampendi. Umeona bwana, hilo ndo hicho ni kitu kingine ambacho amekizungumza Mwijaku kwamba kwa sasa hivi wapo katika good terms, wapo katika speaking terms, wazungu wanasema kwamba mpaka sasa hivi kwa mujibu wa Mwijaku amesema kwamba inasemekana kwamba KAJALA na HARMONIZE wanazungumza, yani kwamba HARMONIZE anampigia simu KAJALA na anapokea. Sasa iwapo kama hawapendani, Mwijaku anahoji kwamba kama hawapendani inakuwaje KAJALA akipigiwa simu na HARMONIZE anapokea? Maana tunaelewa kabisa kwamba kama watu hawapendani ni mwendo wa mabloku, makufuli na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa mujibu wa Mwijaku anasema kwamba KAJALA anapigiwaga simu na HARMONIZE na anapokea vizuri kabisa, wanazungumza. Kwa hiyo hiyo inaonyesha wazi kwamba wanapendana, ila tu wameamua kuwafanyia watu maigizo kwa namna moja au nyingine, kuto kuweka bayana kwamba wapo katika mahusiano. Kitu kingine ambacho amekizungumza Mwijaku, ametoa nadhiri, amezungumza jambo la ajabu sana, na hii sio kwamba labda eti ni mara ya kwanza, maana imeonekana kama vile ni kawaida yake Mwijaku huwaga anazungumzaga hivyo from time to time, hata kwenye mambo ya mpira pia huwaga anazungumza hivyo, lakini hii imetokea kwenye upande wa mapenzi, kitu ambacho ni kitu ambacho unaelewa kabisa kwamba sio jambo jepesi kuzungumzia mapenzi. Mapenzi bwana hayana dhamana, hususan mtoto wa kike huwezi ukamwekea dhamana kama wadau wanavyosemaga. Kwa mujibu wa yeye Mwijaku anasema kwamba iwapo kama KAJALA na HARMONIZE wasiporudiana, yeye apigwe mawe mpaka atokwe na roho. Umeona bwana, hicho ndio kitu ambacho amekizungumza Mwijaku. Amesema kwamba HARMONIZE asipomuoa KAJALA apigwe mawe mpaka atangulie ahera. Umeona, huyo ni Stan na Mwijaku wote wamezungumza the same thing. Yani wanaonekana kwamba wako na uhakika na kile ambacho wanachokisema, wako na uhakika kuhusiana na hii relationship, lazima warudiane. Umeona bwana, hiyo ndo issue ambayo imetokea. Sasa hapo ukiangalia kwenye upande wa comments, watu wengi sana wanajiuliza kwamba kwa nini Mwijaku anajiamini hivyo mpaka kuweka ahadi kama hiyo kwamba iwapo kama hawa watu wasiporudiana basi yeye apigwe mawe. Na Stan naye pia akasema hivyo hivyo. So watu wamekuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje wamejiamini kuzungumza hivyo. Kwa hiyo watu wameanza kuhisi kwamba huenda kweli kile kinachosemwa au zile fununu ambazo zinasemekana huko mitandaoni kwamba KAJALA na HARMONIZE wamesharudiana, hawa ni watu wa karibu sana nao. Kwa mfano ukimzungumzia kama mtu kama Stan Bakora bwana ni rafiki wa KAJALA, lakini pia vile vile ni rafiki wa HARMONIZE.
The same pia kwa upande wa MWIJAKU. Kwa hiyo kama wenyewe wanasema hivi, ina maana kwamba wameshaona kabisa kwamba hawa bwana huenda kweli wakawa wamerudiana, ndio maana wanajitamba vijana kiasi hiki kusema mpaka kwamba iwapo kama wasiporudiana basi wao watandikwe mawe. Umeona? Kwa hiyo watu wengi sana wamehisi hivyo. Kwa hiyo kuna mtu anasema kwamba mbona Stan anahema kama anakimbizwa na mbwa. Kwa sababu da ila Stan kwa sababu bwana, tutakuja kukumaliza kweli siku wasiporudiana. Kwa sababu bwana Bongo inatufurahisha kinyama. Huyu ameandika hivyo kwamba Tanzania ni tamu kinyama. Okay, kwa mtu anasema kwamba bwana yani kama matahira hawa jamaa. Kwa sababu bwana wanaume tunazidi kupungua SA. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa sababu bwana wanaume wa hivi wametokea wapi hii nchi? Hivi ni vitu vya ajabu sana, inafaa waolewe hawa washenzi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema eti baba kaenda kazini. Kazini kwenyewe sasa anashadadia mahusiano ya watu. Da, bwana kazi nyingine kweli ni ngumu. Kwa mtu anasema kwamba bwana au tumalize kabisa huyu kipara maana anatuzoea. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa amekuja amemzungumzia KAJALA hapa, anaitwa Judith Sanga 29, anasema kwamba KAJALA kama ni kweli, mimi sidhani kama iko poa kwa jinsi alivyokuzalilisha. Hapana, kwa kweli. Tena hajakuzalilisha peke yako, mpaka mtoto wako pia. Unawezaje kusahau kirahisi? Siku ile aliwezaje mpaka ashindwe kufanya tena? Siku ile aliwezaje mpaka ashindwe kufanya tena? Ushauri wangu, we ni mkubwa alafu ni bibi. Umeona, kuna bidada hapa anaitwa Judith Sanga amekuja kuandika hivyo akiwa anasema kwamba KAJALA bwana yeye ni mtu mkubwa sasa hivi amekuwa bibi, kwa hivyo basi anatakiwa ajifikirie. Inakuwaje anakubali? Yani anasema kwamba itakuwaje KAJALA akubali kurudi tena kwa HARMONIZE wakati anakumbuka kabisa kwamba siku alivyoachana kuna kipindi HARMONIZE akasema kwamba analewa, akazungumza vitu vingi sana vya siri ambavyo watu wengi sana walikuwa hawavijui kumhusu KAJALA na Paula vile vile. Sasa huyu bidada Judith Sanga anasema kwamba ni kama vile HARMONIZE alimzalilisha KAJALA na alimzalilisha pia binti yake Paula. Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo inakuwaje asahau haraka haraka KAJALA mpaka kwamba hivi karibuni tena arudi kule kule tena kwenye mahusiano na HARMONIZE. So kwa kifupi ni kwamba kuna baadhi ya watu wako very conscious na wanamsihi KAJALA asikubali hili swala la kurudi kwa HARMONIZE, yani asije akajichanganya akarudiana tena na Konde Boy kwa namna moja au nyingine. So ukiwa kama mdau bwana, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba litakuwa ni swala la busara kwa KAJALA kurudiana na HARMONIZE au la? Weka maoni yako katika comment hapo. Kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.